Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu al-Maula subhanahu wa ta'ala, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Sala ilivyo kwa waumini ni jambo lililopangiwa wakati maalum uliopangwa. Huu wakati maalum una sura mbili. Kuna wakati maalum unaoelekeza sala ya adhuhuri inaanza wakati gani na inaisha wakati gani. Swala ya alasiri au muda wa alasiri unaanza wakati gani, unaisha wakati gani. Muda wa magharibi unaanza wakati gani na unakwisha wakati gani. Muda wa isha unaanza wakati gani na unakwisha wakati gani. Na muda wa sala subhi unaanza wakati gani na unakwisha wakati gani. Hizi zote ni nyakati za sala. Kila sala ina muda wake unaoanza na ina muda huo unamalizika. Kwa hivyo kila anayesali ndani ya muda huo anakuwa amesali katika wakati wa swala. Kwa mfano, adhuhuri inaweza ikawa inaingia kutoka saa 6:30 mpaka ikenda kwenye saa 9:15, saa 9:20, ikawa muda huo wote ni adhuhuri. Kwa maana mtu akiswali kipindi wakati wowote kutoka saa 6:30 atakuwa amesali adhuhuri, akisali saa 7 atakuwa amesali adhuhuri, akisali saa 8 atakuwa amesali adhuhuri, akisali saa 9 atakuwa amesali adhuhuri. Kwa hivyo mtu yeyote mwenye udhuru wa jambo likamfanya ashindwe kusali sala kwa wakati wake wa jamaa. Eneo la pili, wakati wa sala kwa jamaa. Kila wakati au kila eneo wana muda wa sala za jamaa za namna fulani. Kwa mfano, kwa mazingira ya mji wa Dar es Salaam, sala ya jamaa husaliwa saa 7 adhuhuri, saa 7 kamili ya mchana. Sasa huo sio ndo maana yake muda wa adhuhuri, baada ya saa 7 kamili adhuhuri haipo. Adhuhuri inaingia kutoka saa 6:30, lakini muda wa makubaliano ya kupata jamaa ni saa 7, ili watu wote wao wamefika pale. Kwa sababu gani? As-salatu al-jama'atun afdalu min salati al-fardhi bi 27 daraja. Sala ya jamaa ina fadhila kubwa kuliko sala ya mtu kusali peke yake kwa daraja 27. Katika msingi huu na faida kadhaa wa kadhaa juu ya sala za jamaa, kama tulivyopata kuzungumza au tulivyopata kusikia juu ya taarifa za sala, miongoni mwa faida zake na kazi zake ni kurahisisha mawasiliano. Kwa hiyo sala ya jamaa ina mchango mkubwa wa kurahisisha hiyo kazi ya mawasiliano. Kwa hiyo makubaliano ya wakati wa sala ya jamaa sio ndiyo maana yake muda wa adhuhuri au muda wa alasiri. Huo ni makubaliano ya wakati wa jamaa ya sala fulani. Lakini kila sala ina muda wake unaoanza na ina muda wake unaokwisha, na watu wanatakiwa wasali ndani ya muda huo bila ya kupoteza, wakizingatia kusali kwa jamaa. Pale ambapo uwezekano wa kusali kwa jamaa upo, watu wasali kwa jamaa. Pale ambapo uwezekano wa sala ya jamaa haupo, watu wasali kwa wakati. Maanake wasali kila sala ndani ya muda wake, ama wakati wake wa mwanzo, ama katikati yake, au mwisho wakati huo, lakini wasisali nje ya wakati wa sala husika. Hiyo ndiyo njia inayotafsiri kuswali kwa wakati. Ni kuswali kwa wakati kwa kuzingatia muda wa sala husika ulivyo, kuswali kwa wakati kwa kuzingatia jamaa ya eneo watu walipo. Jamaa inasisitizwa sana na muhimu sana, kwa sababu ina kazi nyingi sana mbali na kusali, ina kazi nyingi sana. Kwa hivyo pale ambapo hakuna sala ya jamaa, kwa hivyo mtu anaweza kusali saa 6:30, saa 7 kasoro, saa 8 kasoro, saa 9 kasoro, bado yote itakuwa ni alasiri. Na anaweza kusali saa 10 kasoro, saa 10 kamili, saa 10:30, saa 10, saa 11, saa 11:30, saa 12 kasorobo, bado yote itakuwa ni alasiri, ni ndani ya wakati wa sala. Ile jambo la muhimu la kuzingatia. Wakati wa sala ni kwa kuzingatia jamaa, wakati wa sala ni kwa kuzingatia muda wa wakati wa sala husika unapoanzia na pale unapomalizia. Sala hizi zimepangiwa nyakati. Sala hizi zimepangiwa nyakati kwa sifa. Hazikupangiwa nyakati kwa saa. Zimepangiwa nyakati kwa sifa. Sifa ni kwamba kutoka jua linachomoza alfajiri, jua likianza kuchomoza, maana yake muda wa alfajiri umepita.
Jua likichomoza tu muda wa alfajiri umepita. Kwa hivyo wajibu wake ni kuangalia eneo ulipo, jua linachomoza wakati gani. Kwa hivyo saa ile unaweza kuita hii alfajiri imepita, lakini tunaangalia sifa. Jua likianza kuchomoza maana yake alfajiri imepita. Na jua likianza kupanda jua linachomoza, linakuwa, linapanda, likianza kupanda unasema qadra rumhi, kama vile mtu anaporusha mshale anarushaje ili uende mbele. Mkao ule wanasema mkao ule sasa adhuhuri inaingia. Ukiupima kwa muda unaweza kuona saa 6:30 jua sasa limeanza kuelemea, linapanda kufika katikati, na litakwenda kule linapoanza kuinama upande wa pili. Likianza kuinama upande wa pili kutoka usawa wa kuwa katikati ya kichwa, likianza kuinama kwenda upande wa pili, tunasema muda wa alasiri unakwisha. Sasa kila mtu atapima mahali alipo, pale linapoinama upande wa pili muda wa saa huwa ni wakati gani. Ndio maana kwa maeneo ya pwani hizi za Afrika Mashariki tunasema inapofika kwenye saa 9:30 maana yake ya dhuhuri inaondoka, kwa sababu jua sasa linainama linakwenda mahali pengine. Kwa hivyo kila linavyoinama maana yake ya dhuhuri inaondoka. Saa tutaipima kwa kuzingatia sifa ya hilo jua. Na alasiri itakwenda mpaka jua linapozama. Jua linapozama alasiri imekwisha. Tunapima sifa. Jua linazama wakati gani? Likizama saa 12 tutasema alasiri imekwisha. Likizama saa 1 tutasema alasiri imekwisha. Likizama saa 2 usiku tutasema alasiri imekwisha. Yaani sifa yake muda wa alasiri kuisha ni kule kuzama. Magharibi inaingia baada ya kuzama jua na inakwisha kabla ya kupotea mawingu mekundu yale ya ishara za jua limezama. Mawingu mekundu yakipotea, giza likiingia, wakati wa magharibi umekwisha, umeanza wakati wa isha. Sasa hatuzipimi nyakati za sala kwa saa, tunazipima nyakati za sala kwa sifa. Kwa hivyo inawezekana kabisa sala ya magharibi ya mji wa Dar es Salaam ikawa saa 12:30, wakati sala ya magharibi Rabati Moroko ikawa saa 3 usiku. Na bado zote zitakuwa ni sala za magharibi, ingawa saa ni tofauti. Dar es Salaam saa 12:30, saa Rabati Moroko saa 3 usiku, kwa sababu ndio jua linazama. Magharibi inapata umagharibi kwa sifa ya kuzama jua, sio kwa sifa ya saa. Hatupimi nyakati za sala kwa saa, tunapima kwa sifa za mwenendo wa jua kadiri ya kuchomoza na kuzama, ndio tunapata nyakati hizo za sala. Sala ya alfajiri ni mpaka inapochomoza alfajiri ya mwanzoni. Inapochomoza weupe wa alfajiri ya mwanzo, alfajiri inaingia hapo, na alfajiri itaisha litakapoanza kuchomoza jua. Likichomoza jua alfajiri imekwisha. Sasa hatupimi saa, hatutaji saa, tunataja sifa ili kila watu kwa eneo lao wataweza kuweka sifa hizo kwao zinasimama kwenye saa ipi na ipi. Kwa hivyo nyakati za sala zinapimwa kwa sifa na sio kwa saa. Saa zitaungana kuthibitisha sifa za mwenendo wa jua mahali husika, ndipo tutasema adhuhuri sasa, magharibi sasa, isha sasa na asubuhi ni wakati huu. Tuzingatia sifa za mwenendo wa jua katika kuzama na kutoka, kupanda na kuinama. Huko ndiko kutakapohukumu nyakati za sala namna gani zitakuwa. Pima katika nyakati za sala kwa kuzingatia sifa hiyo, mahali popote utakapokuwa duniani utakuwa umepata sala kwa wakati wake bila ya tatizo la namna yoyote. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.